Ya siku ni kwamba mbunge wa Githunguri Gathoni Wa Muchomba amesema kamwe hatatetereka katika misimamo yake ya kutetea watu wake licha ya shinikizo za kisiasa tangu apige kura bungeni kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Wa Muchomba ambaye ni mbunge wa chama tawala cha UDA alisema hayo leo mbele ya Rais William Ruto ambaye ni kinara wa chama hicho huko eneo bunge lake la Githunguri wakati wa ziara ya kukutana na wadau wa sekta ya maziwa. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na maelezo zaidi.
Rais William Ruto alikuwa Githunguri kwa hafla ya washirika wa chama cha wakulima wa maziwa kaunti ya Kiambu. Miongoni mwa waliomkaribisha rais ni mbunge wa Githunguri Gathoni Wa Muchomba ambaye majuzi alikaidi agizo la kinara wake wa UDA Rais Ruto na kupiga kura ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Bila shaka ziara ya rais hapa ilikuwa ratili ya kisiasa pia kwa Wamuchomba kuhusiana na hisia za wenyeji kwa msimamo wake kidete, na hakutetereka, aliguruma kama simba jukwani.
Asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana.
Naye rais alipopanda jukwani,
Wabunge wote wamepiga kura kuseme wacha tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Mpaka wabunge wa upinzani wamekubali kwamba hii mpango yetu ni sawa. Sasa si tuendelee na hiyo barabara ama mnasemaje? Sikia ati nyinyi watu wa Githunguri mnasema hamtaki mambo ya housing. Mlisema hamtaki mambo ya housing. Mimi mnataka hawa vijana wengi barabarani, mtatoa wapi kazi ya kuwapatia?
Gathoni Wa Muchomba amekuwa akidhihirisha ujasiri wa kuwa na msimamo kinzani na serikali katika masuala kadhaa, ikiwemo suala la kutetea sera ya mtu mmoja shilingi moja inayopigiwa debe eneo la Mlima Kenya. Rais alifika hapa Githunguri akitokea kaunti ya Meru ambapo alitangaza kuwa serikali yake imetenga shilingi milioni 400 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kuhifadhi na kutingisha mbegu za kupanda na kuzalisha ng'ombe bora wanaotoa maziwa kwa wingi. Geoffrey Nyongesa, NTV.